Mimi naitwa Mwalimu Rosalia Frimini, mkuu wa shule Weruweru Sekondari, shule ya wasichana. Shule hii ilianzishwa mwaka 1963. Shule hii ina uwezo wa kupokea wanafunzi 700. Kwa sasa shule hii ni kwa kidato cha 5 na kidato cha 6. Katika shule hii tuna michepuo 6. Tuna mchepuo wa sayansi ambao ni PCB, tuna mchepuo wa biashara na mchepuo wa sanaa. Katika utaratibu wa kurekebisha shule kongwe, shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo zilipokea fedha kwa ajili ya ukarabati huo. Tulipokea kiasi cha shilingi milioni 749,179,604. Katika fedha hizo majengo yaliainishwa yaliyomo katika eneo letu la shule kwa ajili ya ukarabati, likiwemo jengo la utawala, mabweni, madarasa, jiko, bwalo, mfumo wa umeme pamoja na mfumo wa maji taka. Fedha hiyo iliingia, tulianza mradi huu tarehe 6 mwezi wa 4, na kwa kweli tumefanya majengo yote ambayo yameainishwa tumeweza kuyafanyia kazi kwa asilimia kubwa, na kwa sasa tuko kwenye hatua za mwisho za kumalizia mradi. Kwa kweli tumefaidika sana kwa sababu shule hii ilikuwa na changamoto kubwa sana katika mfumo wa maji taka. Mfumo huu ulikuwa ni chakavu. Kama nilivyosema, shule ilianza toka mwaka 1963. Kwa hiyo mfumo ule ulikuwa umeharibika, ulikuwa chakavu kwa asilimia kubwa mno. Lakini tumeweza kurekebisha ule mfumo na sasa watoto wako kwenye mazingira mazuri, hasa tukizingatia eneo lile la Maliwatoni ni eneo ambalo watoto wanahitaji kuwa na mazingira mazuri. Kwa hiyo kwa sasa watoto wana amani na maeneo yale yamekuwa safi. Tumeweza kutatua kero hiyo kwa asilimia kubwa sana. Pia kero ya mfumo wa umeme nao ulikuwa unatuletea matatizo hapa na pale kwenye masuala ya umeme, lakini baada ya kuanza ukarabati tuligundua kwamba uchakavu wake wa nyaya ulikuwa ni kwa asilimia kubwa sana, lakini tumeweza kufanya mfumo huo wa umeme katika majengo yote, hata yale ambayo hayakuwa yako kwenye mpango. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Vile vile katika njia hii tunayoitumia ya force account, kwa kweli ni njia nzuri. Tumeweza kusevu, tumeweza pia kuweka mfumo, tumepunguza sasa matumizi ya nishati ya kuni. Ninasema hivyo kwa sababu kwa kupitia saving ambayo imepatikana ndani ya fedha ambayo tumeletewa, tumeweza kuweka mfumo wa gesi. Kwa hiyo kwa sasa tutaendelea kupika kwa kutumia mfumo wa gesi. Hivyo tutapunguza sasa uharibifu wa mazingira kama ilivyo kauli mbiu ya kutunza mazingira yetu. Lakini pia wanafunzi wamekuwa na utulivu mzuri kwa sababu mazingira sasa yamekuwa mazuri, na imani yetu kubwa ufaulu pia utakuwa ni mzuri kwa sababu umeme umekaa katika kiwango, mfumo ule nilivyosema umekaa vizuri, majengo sasa yamerudi katika hadhi yake ambayo ilikuwa ni nadhifu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ufaulu utaongezeka kwa asilimia kubwa, kwani mtoto aliyetoka, hata kama alitoka private amekuja hapa, mazingira haya tena hayana utofauti kwamba sasa huko ni government. Kwa hiyo mazingira yanavutia, yana utulivu wa kusoma.
Kwa majina naitwa Noreen Alan Mzava, niko kidato cha tano combination ya EKA. Ningependa kushukuru ujenzi unaoendelea, maanake tulivyokuja hali ilikuwa sio nzuri, ulikuwa bado ujenzi unaendelea, hivyo tulikuwa tunapata shida kwenye mabafu na pia vyoo, maanake the system sewage ilikuwa sio nzuri. Ila tunapenda kumshukuru Mungu na pia ujenzi, maanake tangu tumerudi system zimekuwa tayari constructed na tunakuwa tunapata urahisi Hata systems zinakuwa hazizibi, na pia inatusaidia kwenye masomo yetu, maanake tunakuwa tunapata muda wa kutosha wa kufanya personal cleaning na hata mahitaji mengine. Na hivyo tunaahidi kwamba tutaenda kufanya vizuri kwenye mitihani yetu kwa sababu tayari tuna conducive environment ya kusoma peacefully, na tunaahidi kuwa na matokeo mazuri mwaka huu. Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kwa kila kitu anachofanya kwenye shule yetu hii. Maanake kama isingekuwa yeye, basi hata sasa hivi tusingekuwa tuna shule nzuri kama hii inavyong'ara, na tusingekuwa tuna sehemu nzuri ya kusoma, na pia tusingeweza kufikia mpaka hapa tulipo siku hii ya leo. Basi tunamshukuru sana kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki, na tunaahidi kwamba tutaenda kufanya vizuri na hatutamwangusha.
Naitwa Zura Akida, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari ya wasichana ya Weruweru. Tukiongelea kuhusu ukarabati wa shule yetu, kwa kweli kabla ya ukarabati tulikuwa tukifesi matatizo mbalimbali kama ya umeme kukatika na mfumo wa maji taka, kwamba vyoo vilikuwa vikiziba kila siku na tulikuwa tukipoteza muda mwingi katika kuvizibua. Lakini toka ukarabati huu ulivyofanyika katika shule yetu, hatufesi tena matatizo kama ya umeme kukatika na kuzibua vyoo au mfumo wa maji taka kutusumbua. Kwa kweli tunashukuru sana, tunamshukuru rais wetu na serikali yote kwa ujumla kwa kutufanyia ukarabati wa shule yetu. Kuanzia sasa muda mwingi tunakuwa darasani, hatupotezi katika labda kwa umeme kukatika kwa muda wa usiku au kupoteza katika kufanya kuzibua vyoo. Mfumo wa maji taka ni mzuri na pia mfumo wa umeme pia ni mzuri. Mazingira pia yanaridhisha zaidi ukiwa na pamoja na mitaro na ukarabati wa madarasa na mabweni. Tuna mazingira mazuri ambayo yana facilitate wanafunzi kusoma, na kwa hakika tunaweza tukafanya vizuri kwa kuwa mazingira ya shule yetu kwa muda huu yanaridhisha zaidi.
Sio kwa wanafunzi tu, hata kwa walimu nao pia wamekuwa na mazingira rafiki, kwa sababu kama jengo la utawala limefanyiwa, ina maana na ofisi zao pia zimekaa vizuri. Kwa hiyo pia walimu nao wamekuwa na mazingira mazuri na mazingira rafiki ya kufanya kazi.
Kwa majina naitwa Mwalimu Mariana Dennis Msangi, ni mwalimu wa masomo ya historia na jiografia. Na tunashukuru ukarabati unaoendelea katika shule ya Weruweru, kwa sababu kabla ya ukarabati huu hasa mfumo wa maji taka na umeme ulikuwa ni changamoto. Lakini tunashukuru kwamba serikali imeona hilo la kufanya ukarabati katika shule kongwe, tukiwa miongoni mwa hizo shule. Kweli mfumo ulikuwa unasumbua sana kiasi kwamba sehemu yetu ikishakuwa kuna shida ya umeme au maji inakuwa ni changamoto. Lakini pia majengo hayakuwa rafiki sana kwa mazingira ya kujifunzia, kwa sababu majengo mengine yakuwa yameshaanza ceiling board kushuka, lakini pia mabati mengine kulikuwa kuna vuja kidogo. Kwa hiyo wanafunzi pia hawakuwa comfortable. Lakini baada ya hapa kwa kweli tunashukuru Rais aliliona na serikali yake, basi shule inakarabatiwa kama mnavyoona, miundombinu imesharekebishwa, umeme uko vizuri, kwa na wanafunzi wako vizuri, wanajisomea, maji yapo, maji taka system imeshakaa vizuri. Kwa hiyo kwa kweli tunashukuru sana na tunafurahia kazi ya ufundishaji, kwa sababu hata hao tunaowafundisha wako tayari kupokea kwa sababu mazingira ni rafiki. Kwa hiyo na sisi walimu tunashukuru sana kwamba sasa wanafunzi watakuwa makini kwa sababu ya mazingira na wasapoti, na sisi walimu mazingira ya kufundishia na kujifunzia ni rafiki. Kwa hiyo tunaamini hata matokeo yetu yatakuwa mazuri kwa sababu mazingira yanatusapoti kufanya hivyo. Tunashukuru sana, na basi tuendelee kuboresha mazingira kwa ajili ya taaluma ya Tanzania, sio kwa Weruweru tu, na shule nyingine ambazo zitaonekana zina uhitaji huo, basi zipate msaada ili basi watoto wote wa Tanzania waweze kufaidi. Tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Magdalena Ernest Mswata, mwalimu wa taaluma Weruweru Sekondari. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa mchango waliotupa, kwa fungu waliotupa la ukarabati wa shule. Shule ilikuwa ina uchakavu mkubwa kwenye madarasa, kwenye miundombinu ya maji taka ambayo ilikuwa inafanya kuwatoa watoto madarasani mara kwa mara kwa ajili ya kuzibua, hasa vyooni.
Na madarasani, madarasa mengine yalikuwa yametoboka, wakifanya usafi hawakai kwenye eneo ambalo ni salama, kwa sababu kuna wakati mwingine hata ceiling board zilikuwa zinaanguka, lakini kwa sasa tumebadilisha kutoka kwenye ceiling board tukaweka gypsum ambayo imesaidia kuwafanya watoto wakae kwa amani zaidi na kwa utulivu, na mazingira pia yamependeza zaidi yalivyokuwa mwanzo. Hata sisi walimu tunafurahia, ofisi yetu nayo imetengenezwa, imekarabatiwa vizuri. Kwa kweli tumepata mazingira mazuri ya kazi. Tunaishukuru sana serikali kwa hilo.
Kwa hiyo tunaendelea kuishukuru sana serikali yetu tukufu ya Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kurekebisha shule hizi kongwe na kuzirudisha katika hali yake iliyokuwepo zamani. Lakini pia tunashukuru sana uongozi wa mkoa, tunashukuru uongozi wa halmashauri kwa ushirikiano wao katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza kazi hii katika unadhifu na lile kusudio ambalo tulikuwa tunalitarajia.